Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunaongozwa na neno linalosema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Isaya sura ya 55 mstari wa 6. Tumsifu Mungu na wimbo wetu wa kwanza namba 167, Yesu aliniita njoo. 167 katika nyimbo zetu za Kikristo. Kichwa chako nilikwenda kwa sana nilichoka nikapata kwa Yesu aliniita Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Tunaongozwa na utaratibu wa tatu katika liturujia zetu, ukurasa ule wa 11. Utaratibu wa tatu katika liturujia zetu, ukurasa wa 11. Ee Bwana Mungu wetu, utukufu wa jina lako ni wa ajabu katika dunia yote. Wewe umeweka utukufu wako juu mbinguni, toka mashariki mpaka magharibi, jina la Bwana litukuzwe. Mungu ni roho, nao wote wamwabuduo yeye imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Mimi nilifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Tumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Tupige magoti, tuungame na kuomba. Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Ee Mungu, niumbie moyo safi, usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Amen. Bwana Hivyo Bwana asema, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa sababu hii hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Huyu ndiye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani. Kwa sababu hii na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba hapa niwaalike kwaya ya Zaburi wamsifu Mungu na wimbo wao wa kwanza kwa ajili ya kupokea zaburi ya kupokezana.
Kutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta na vinono, kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha. Maana wewe umekuwa msaada wangu, na uvulini mwa mbawa zako nitashangilia. Ninaomba tushirikiane mstari wa 9 na wa mwisho. Bali waitafutao nafsi yangu ili kuiharibu wataingia pande za nchi zilizo chini. Amen. Hali tumesimama, niombe praise team watuletee wimbo wa kuabudu, kisha sisi sote tusogee mbele za Bwana, tumwambie Bwana juu ya mahitaji yetu, tumwambie Bwana juu ya matamanio yetu, tumwambie Bwana yale tunayoshindwa tusaidie, ili tuwe salama katika mwili na mioyo yetu.
Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaokuimbia Mungu. Mbinguni kuna wenye
Tetee. Uwepo wako ukatutetee. Roho Mtakatifu usiyeshindwa kitu, ukafanye mambo mapya katikati ya mioyo yetu, ukafanye mambo mapya katikati ya maisha yetu, ukafanye mambo mapya katikati ya ndoa zetu, ukafanye mambo mapya katikati ya biashara zetu, ukafanye mambo mapya e Bwana, katika jina la Yesu, ukaonekane katika sura ya tofauti e Bwana. Babaye uliyesema mkono wako ukupungua hata usiweze kutuokoa. Simama Mungu kapate kuokoa kanisa lako. Simama Mungu kapate kuokoa mkono wako katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa umetuma moto wa uzima. Wewe uwezaye ukatende muujiza katikati ya siku ya leo, katikati ya maisha yetu, kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Umpokee.
Wa kwanza mpaka 9. Isaya 55 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Haya, kila unaye kiu njoni mjini majini, naye asiye na fedha njoni mnunueni mle. Naam, njoni mnunueni divai na maziwa bila fedha, bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema, na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni, nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara. Angalieni, nimemweka kuwa shahidi kwa kabila za watu, kwa kuwa kiongozi na jemedari kwa kabila za watu. Tazama, utaita taifa usilolijua, na taifa usilolijua wewe nitakukimbilia kwa sababu ya Bwana Mungu wako, na kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia zake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu ni juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Neno linakoma.
Mungu wetu wa neema na rehema nyingi, asante kwa kibali chako e Bwana. Umetupa uzima, umetupa uhai, umetupa afya, hata sisi leo hii ni salama. Tunarudisha utukufu kwako Mungu wetu wa neema na rehema nyingi. Mbele zako Mungu wetu uliye mtakatifu, hatuachi kuomba rehema, toba na msamaha siku zote daima. Peke yako wewe ni Bwana na peke yako wewe ni mtakatifu mno. Hatukustahili hata kulitaja jina lako, lakini asante kwa rehema na upendo wako, umetustahilisha kupitia jina kuu lake Yesu Kristo. Tunawasogeza watoto wako hawa Bwana, ambao wamekuja kwa kuzikunjua nyoyo zao kuzielekeza kwako. Wameleta shukurani za matendo makuu ambayo Bwana umewatendea. Wengine wamepita katika janga kubwa la misiba, wengine wamewaponya magonjwa, wengine wamewapa vyombo vya kuleta rehema na baraka katika nyumba zao, katika biashara kama bajaji na vinginevyo, lakini wengine pia wamewapa uhai na uzima na baraka mbalimbali. Bwana wakumbuke, ni wachache mno Bwana wanaoleta shukurani hizi katika madhabahu yako, na madhabahu daima inaachilia neema, inaachilia ulinzi, inaachilia afya, inaachilia baraka na mafanikio. Mungu wakumbuke Bwana. Hata mtumishi wako Habili alitoa sadaka iliyo bora na nono. Tunaona Bwana ngali amekufa, sadaka yake ingali ikinena. Ukawakumbuke watoto wao katika siku zao za maisha yao hapa duniani, na hata siku yako Bwana utakapoita wateule wako, wawezeshe kudhirithi mbingu, kwa maana sadaka huwa zinanena na zinaacha kumbukumbu kwako mbinguni. Ukawabariki na kuwalinda. Achilia ulinzi wako Bwana, malaika, maserafi na makerubi wakawalinde daima siku zote, kushoto kwao, Kulia kwao, nyuma yao na mbele yao, na chini ya nyayo za miguu yao. Wavike viatu vya moto vya ushindi vya kuzipondaponda madhabahu za kuzimu na roho za kushindwa. Juu yao neema, baraka, afya tele na uzima vikaambatane na wao. Ukawakumbuke daima kwa damu ya Pasaka inenayo mema, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanakondoo ameshinda. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunayo kila sababu ya kumrudishia Mungu wetu sifa na utukufu, kwa kuwa peke yake anastahili. Ni kwa neema na kibali chake na huruma zake leo hii mimi na wewe tupo hai. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Kama alivyoeleza katibu mkuu, siku hii ya leo ni siku maalum ya kuweka wakfu au kuisimika rasmi halmashauri kuu ya wilaya ya Tunduma, na ndio maana mnaona wajumbe wameketi huku mbele na wachache wengine ambao hawakuweza kuhudhuria, hasa wenye viti wa mitaa, lakini kutokana na sababu maalum. Kabla ya yote, naomba nilete salamu kutoka ofisi yetu kuu ya Kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Mbozi. Kama alivyosema katibu mkuu mwenzetu makamu mchungaji Julius Sikana yuko katika ushirika mmojawapo kwa ajili ya huduma muhimu pia za kiroho, lakini pia ametuma salamu kwenu. Ndugu yetu mzazina mkuu wa jimbo, ndugu yetu Noah Mwashuya ametuma salamu. Katibu idara ya wanawake na watoto dada Polinia Mwashibale mwinjilisti pia ametuma salamu kwenu. Lakini pia tulete salamu kutoka katika familia zetu, nao pia wamewasalimuni. Tunapenda kuwapongeza sana kwa shughuli za maendeleo ya ushirika wetu wa Tunduma, kwa jinsi mnavyoendelea, hongereni sana. Lakini pia zaidi sana tunawaombea Mungu awajalie katika mafanikio na maisha yenu ya nyumbani, kila mmoja kwa nafasi yake na kwa namna yake. Bwana Yesu awabariki sana. Tunapenda kutoa pole sana kwa sababu ya msiba uliotukuta wa mpendwa wetu aliyekuwa mwenyekiti wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini Magharibi, ndugu yetu William Mwasile, ambapo ninyi ushirika wa Tunduma alifanya kazi katika ushirika huu, lakini pia tuliona ushiriki wenu mlishiriki kwa sehemu kubwa sana, na hata sasa tunajua mama yuko hapa, tumepata habari mnamtunza na kumwangalia. Bwana Yesu awabariki na kuwakumbuka pia. Lakini halmashauri ya wilaya, poleni kwa mwenzetu aliyepata ajali, dada yetu Christina, tunamwombea uponyaji kule aliko Ikonda. Bwana Yesu akampe uponyaji. Poleni sana pia kuhangaika naye. Lakini pia tulipata habari juzi, ni jana nadhani, kwa kifo tena cha ndugu yetu aliyekuwa dereva wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini Magharibi, ndugu yetu Allen Balawata ambaye anazikwa leo kule nyumbani kwao Iziwa. Tuwakumbuke sana wapendwa wetu akina mama waliobaki na watoto wao, ili Mungu akafanyike kuwa Bwana katika maisha yao. Poleni sana kwa hilo pia, na zaidi sana tulikumbuke kanisa la Mungu, hasa jimbo letu la Kusini Magharibi kwa kuondokewa na watumishi wake. Lakini pia tuwaombe, tumkumbuke pia yule mtoto wetu Agustino Staro ambaye yuko hospitalini pale pia, ambaye alipata ajali pamoja na viongozi. Mungu akampe uponyaji wake akaweze kupona haraka. Tupende kuwashukuru katika ushiriki wenu katika njia moja na namna nyingine. Bwana Yesu awabariki sana. Katika siku hii ya leo, mtuwie radhi, ilikuwa tusali ibada zote mbili, lakini tulipata habari kwamba kulikuwa na mipango na taratibu zingine zilizoendelea katika ibada ya asubuhi. Tukaona wazi kwamba tusiwaingilie katika mipango ambayo mmepanga, lakini tulitamani sana kwa nyakati nyingine kukiwa na ibada kubwa kama hii, kuwe na ibada moja. Kuwe na ibada moja, ni ibada ya maana, ni ibada ya ukumbusho katika ushirika. Kwa hiyo mtuwie radhi, kulikuwa na miscommunication na hatukuweza kukaa pamoja kushauriana, lakini tunawashukuru pia kwa kuwa mmetoa kibali cha kuweza kutukubali. Baraza la wazee tunawashukuruni sana, mwenyekiti aliyekuwa wa baraza na shughuli zote. Lakini pia Wakristo wa Tunduma tuwashukuru sana kwa jinsi ambavyo ninyi mnaeneza amani ya Kristo katika ushirika wenu, hata katika jamii pia. Tunawashukuru katika hilo zaidi sana, tunawategemea sana kwa sababu katika shirika zetu tunategemea kuona amani ya kanisa la Mungu, na tunamshukuru Mungu, jimbo letu la Mbozi, shirika zetu zote zina amani.
Na siku zote huwa nasema tukifika ushirika wa Tunduma ni ushirika wa jimbo, si jimbo moja, majimbo, kwa sababu ninyi pia mnawapokea hata wageni mbalimbali, aidha wanaokwenda Zambia, wanaotoka Zambia na wanaokwenda, kwa sababu hapa ni junction kubwa mipakani katika nchi ya jirani ya Zambia na nchi zinginezo za huko mbele. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ukarimu wenu. Wachungaji wengi, maaskofu wengi wanapopita hapa mnawapokea na kuwakarimu, wanatoa taarifa kwetu. Tunaomba pia ukarimu wenu uzidi kudumu na Bwana Yesu awabarikini sana. Lakini tuwashukuruni sana, mliishi vizuri na mchungaji Julius Kana na familia yake, mkamwaga vizuri kwa upendo, na sasa amekuja jimboni. Asanteni sana, Bwana Yesu awabariki sana kwa ukarimu wenu na upendo wenu. Lakini tena asante sana kwa kumpokea mchungaji wenu mpya, Mchungaji Japhet Nyangwa na familia yake. Vile vile ni imani yetu na tumaini kabisa ya kwamba mtamtunza na kuwa karibu naye, kumpa ushirikiano kuifanya kazi ya Mungu kama mlivyokaa na watumishi wengine wote kwa amani katika ushirika wa Tunduma. Bwana Yesu awabariki sana. Asanteni sana kwa ukarimu wenu na kwa ukarimu kwa watumishi wa Mungu. Tuwaombe sana Wakristo, tulikumbuke sana kanisa la Mungu ulimwenguni kote, kuanzia majimbo yetu na kanisa lote kwa ujumla. Tuikumbuke serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni serikali ya amani sana inayowapenda watu wake, na sisi pia tunaipenda serikali yetu. Tumkumbuke sana kumwombea rais wa nchi yetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, waziri mkuu, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wote na bunge, na hata viongozi wanaotuongoza katika vijiji vyetu, kata zetu na mitaa yetu, ili Mungu atujalie amani hii, ili iwepo amani tu. Lakini tena zaidi tuwakumbuke ndugu zetu ambao hawana amani, hasa kule Ukraine, ambao pia wanahangaika na kuhamanika kwa sababu kuna vita katika nchi ile na dhidi ya ndugu zetu wa kule Urusi. Tuwakumbuke tu hata mataifa mengine ambayo hayana amani, ili Mungu wetu aiweke amani yake daima, kama ambavyo ametujalia sisi kwa neema na kwa huruma zake tu nchi ya Tanzania kuwa na amani. Jina la Bwana litukuzwe. Basi naomba tumshukuru Mungu tena, tuombe. Baba yetu wa neema na rehema nyingi, asante kwa kibali chako Bwana, umetupa kuwa hai kwa siku hii ya leo. Tunakurudishia sifa na utukufu kwa kuwa peke yako Mungu wetu Yehova unastahili Bwana. Sisi Bwana umetupa neema tu ya kuwa hai hata hii siku ya leo, lakini Bwana tunajua una makusudi na uhai wetu na maisha yetu. Jitwalie utukufu Bwana daima siku zote. Tunaiombea nchi yetu ya Tanzania, tujalie amani, lakini pia mkumbuke dada yetu Christina aliyeko hospitalini. Bwana Yesu tunaomba ukamponye. Angalia hata ndugu zetu wa kule Ukraine ambao hawana amani kwa sababu ya machafuko na mapigano. Bwana Yesu peke yako ndiye mtuliza dhoruba na hata mapigano na hata hiana za namna yoyote. Kawajalie amani ndugu zetu. Waangalie hata wale wapendwa wetu wa Urusi, Russia, ambao Bwana kuna namna yoyote ambayo Kristo wewe unaweza ukawapa amani na huruma ili iwe amani tu. Kumbuka na mataifa mengine ambayo hayana amani, lakini zaidi sana Bwana tujalie kuketi kwako tukitafakari ukuu wako na matendo yako makuu. Ibariki ibada hii, ibada zote zinazofanyika ulimwenguni leo. Libariki neno lako likaguse mioyo yetu, tukabadilike Bwana, tukugeukie wewe Kristo. Kaanze nasi ibada hii na matendo makuu, umalize nasi katika jina lako Yesu, amen. Tushirikiane kusoma sote kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza. Tutausoma mstari wa 5 hadi wa 9. Mniwie radhi sijachukua somo la kiongozi kalenda, lakini tutalisoma kwa namna yake ambalo linapatikana katika Injili ya Luka sura ya 13. Ila ninasoma kwanza kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 9. Ni somo mahususi leo kwa sababu ya kuisimika halmashauri ya wilaya hii ya Tunduma. Neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 9 linasema, hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wako wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amen. Ndugu zangu Wakristo wenzangu, neno hili tunakumbuka kabisa tunapoisoma Biblia. Musa alikuwa ni mtangulizi wa Yoshua, alifanya kazi kipindi chake kabla ya Yoshua. Mungu anamwambia na mtahadharisha Yoshua ya kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope chochote utakachokutana nacho mbele yako, kwa maana kama nilivyokuwa na Musa mtumishi wangu ndivyo nitakavyokuwa na wewe Yoshua. Nimekuweka wewe leo Yoshua ili uwaongoze watu hawa, kwa maana wewe ndiye utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anamwambia Yoshua, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kwa nini Mungu anamwambia Yoshua maneno haya? Anamthibitisha katika kazi na utume aliyompa, utumishi wa kuongoza taifa hili la Israeli. Alikuwa anaongoza watu wenye akili nyingi na watu wenye nguvu nyingi, lakini ni watu walio na ujasiri mwingi katika namna kadha wa kadha. Hivi leo pia, ndugu zangu wa Kristo wenzangu, na sisi pia, kila mmoja ameitwa kwa wito wa namna yake amtumikie Mungu. Umtumikie Kristo kwa uaminifu, kwa jinsi ambavyo unajaliwa kutumika. Ukisimama na Mungu katika nafasi ya Mungu daima, kutakuwa na hofu ya namna iwayo yoyote, kwa sababu unasimama katika nafasi ya aliyekupa nafasi hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasema, simama mahali hapa, uniangalie mimi, unitegemee mimi, na kamwe sitakuacha. Hivyo Yoshua anapewa ujasiri na Mungu ya kwamba awe hodari na moyo wa ushujaa, kwa maana yeye atawarithisha hawa watu uzima. Ndugu zangu wajumbe wa halmashauri kuu, leo Kristo anawaambia na ninyi leo ya kwamba Mungu amewasimamisha katika nafasi, kila mmoja kwa nafasi aliyochaguliwa, ili kusimama mbele ya hawa Wakristo wetu katika wilaya yetu hii ya Tunduma, kuwaongoza katika haki, kuwaongoza katika njia ya Mungu, lakini kuwaongoza katika hali ya unyenyekevu, tukimhofu huyu Mungu aliyetupa kuwaongoza hawa Wakristo wetu ambao ndio kondoo wa Kristo. Tuwaongoze katika haki, katika kweli, katika hali ya kuwahurumia na zaidi sana katika hali ya kuwapenda, kushirikiana nao katika kuifanya kazi ya Mungu. Tusije tukafika mahali tukawa na kiburi kwamba sisi tu ndio tulioitwa au sisi tumechaguliwa ni bora kuliko wengine. La hasha. Wako watu ambao wana karama zao, wako watu ambao wana nafasi zao, lakini Mungu ametuona mimi na wewe tusimame kwa zamu yetu. Kumbukeni, hii ni zamu, kama vile kupokezana vijiti. Leo Mungu atakupumzisha wewe, atamuinua na mwingine. Kwa kuwa basi tumepewa nafasi tuwaongoze hawa wateule wake Mungu katika nafasi ambayo Bwana ametuita kwayo, basi tuwe na hofu mbele za Mungu, na zaidi sana tumnyenyekee Mungu huyu ambaye ndiye anamiliki roho na mioyo ya watu wake wote hawa. Sisi tulio viongozi tumesimama mbele kwa zamu. Ukiangalia katika namna ya uongozi hatufai zaidi, lakini hawa tunaowaongoza ndio wanaofaa. Kwa kuwa sisi tumekuwa watumwa wao. Kwa kuwa basi tumekuwa watumwa wao, ni vyema tumnyenyekee Mungu pia na wao tuwapende, tuwape ukaribu, tushirikiane nao katika kufanya kazi ya Mungu aliyetuita. Katika mstari ule wa 6 anasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wako wa kushoto au mkono wako wa kuume. Bwana Yesu apewe sifa. Viongozi wanapopewa nafasi inategemeana. Ndugu yangu, umekuwa kiongozi, umepewa nafasi hii, uongoze hawa watu wa Mungu. Je, moyo wako unauelekezaje? Akili yako, nia yako, mawazo yako unayaelekezaje katika kuwaongoza hawa watu? Labda unaweza ukajiona kwamba wewe ni bora kuliko wao, au ukajiona wazi kwamba neno lako wewe ndio la kwanza, ndio la mwisho. Your last say, wewe ni wa mwisho katika kila jambo unaloamua. Mbele za Mungu ni makosa. Tunapoongoza watu, kwanza tuwe na hofu mbele za Mungu kwamba hawa ni watu wenye utashi, wana moyo wa Mungu, wana roho ya Mungu, wana image, wana sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Kwa hiyo tunaongoza Mungu. Ukisoma katika waraka kwa Wakorintho, ule waraka wa kwanza, Mungu anasema ninyi ni miungu kuliko hata malaika. Sasa basi, tunapoongoza wana wa Mungu hawa, tuwe na hofu ya Mungu, tuwe na kicho cha roho na kweli kwamba tunawaongoza watu walio na mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Kwa maana hiyo, si mawe au mbuzi wasio na utashi au miti. Ni watu. Kwa hiyo tukiwa na hofu ya Mungu tutakaa na watu vizuri katika kuwapenda, kushirikishana. Ndio maana kuna ushirikishaji na ushirikishwaji. Tukishirikishana katika namna yoyote, tutaujenga mwili wa Kristo katika upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wasihini sana ndugu zangu wa halmashauri kuu, tuwaombee hawa watumishi wa Mungu, tuwape ushirikiano mzuri tunapoifanya kazi pamoja na wao, ili nao pia waone upendo wetu sisi, watupe ushirikiano kuifanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu tunaifanya katika hali ya ushirikiano, na ndiyo maana kila mmoja ana kipaji cha kwake kutoka kwa Mungu mwenyewe. Si mimi Lawrence Nzowa nimempa mtu kipaji huyo, la hasha, ni Mungu mwenyewe amempa. Sasa nikiunganisha kipaji changu mimi, kipaji chake yule, kipaji chake yule, pamoja tunaujenga mwili wa Kristo kwa namna ya pekee na kwa namna ya ajabu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo basi, tukisimama mbele ya hawa watu wa Mungu, tuwe na hofu ya Mungu, lakini tusiogope vitisho vya adui Ibilisi, kwa sababu yupo mtetezi Bwana wetu Yesu Kristo anayetukingia haya yote, anayetuongoza katika njia ya haki, anayetuongoza katika njia ya kuwatumikia taifa takatifu. Tukisoma katika Injili ya Luka kama tulivyopewa kusoma leo kwa mujibu wa kiongozi kalenda, Injili ya Luka sura ya 13, maandiko matakatifu katika Injili ya Luka sura ya 13 mstari wa kwanza, tunaongozwa kusoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Injili ya Luka sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 9 anasema: na wakati huo huo walikuwapo watu waliompasha habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 14 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uuache mwaka huu nao, hata niupalilie niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, katika maandiko kama tulivyosoma katika Injili hii ya Luka, tunaona jinsi ambavyo Bwana Yesu anawashangaa wale wenzetu kwa jinsi ambavyo wao waliona ajabu, wakaona ni kitu cha kushangaza sana, na wakaona, nadhani walitoa hukumu fulani juu ya wale walio damu yao iliyochanganywa na dhabihu wakati ule, au wale walioangukiwa na mnara kule sehemu za Siloamu. Lakini anasema hapa alikuwa na kaza toba, kwamba katika maisha yetu wanadamu tunapoishi lazima tuishi katika hali ya toba, kwa sababu maisha yetu chini ya jua yanamilikiwa na Mungu mwenyewe. Uhai wake, uhai wetu unamilikiwa na Mungu. Hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kumiliki uhai wake au uhai wa mwingine. Kwa hiyo tusijidaie haki katika maisha tulio nayo chini ya jua, lakini katika yote tumwangalie Mungu wa mbingu na nchi anayeangalia maisha yetu. Anatoa mfano wa mtini pale chini, mfano wa maisha ya kila mwanadamu chini ya jua. Bwana Yesu apewe sifa. Katika maisha yetu tumepewa maisha ya kuishi hapa duniani katika siku zinazohesabika mbele za Mungu wetu, lakini ukomo wa siku za maisha yetu ajuaye ni Mungu. Ukiishi katika haki, Mungu atakulinda na kukutunza katika haki, lakini ukiishi katika dhambi utakufa hata ukawa nje ya haki ya Mungu. Mfano huu Bwana Yesu anaotoa unatufundisha nini katika maisha yetu juu ya habari ya mtini? Kwamba ilikuwa ni habari ya mti huu ambao haukuzaa matunda. Huenda kwa njia moja au nyingine yule mtunzaji aidha aliusahau au ilitokea tu haukuzaa. Sasa unapofika wakati wanafunzi wanapita na Bwana Yesu wanatamani wapate matunda, wanakuta ule mtini hauna matunda. Wanashauriana, je, huu mti una haki ya kuishi? Kaonekana hakuna haki ya kuishi kwa sababu haujazaa matunda, basi ikaonekana uangamizo, ukatwe kwa sababu hata ardhi unaiharibu. Lakini alijitokeza Bwana mwenye shamba akasema, Bwana wangu, Bwana Yesu, naomba uniachie huu mti mwaka mmoja tu huu, niutilie samadi, niupalilie vizuri, niutunze, mwakani tarajie uzae matunda. Lakini ukipita Bwana ukuta hujazaa matunda, basi ndipo ukafanya nini? Ukaukate, kwa sababu hautakuwa na faida tena. Sasa ukiangalia katika sehemu zinazokuja katika injili zingine utapata majibu ya mtini huu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, sisi wanadamu pia tunafananishwa sawa na mtini huu pia. Hatuna tofauti kabisa na huu mtini. Unaweza ukajiuliza maswali mengi sawa na wale wenzetu waliojiuliza pale juu kwamba je, wale ndugu zetu walioangukiwa na mnara kule Siloam, je, walikuwa na dhambi zaidi kuliko sisi leo? Au ndugu zetu wanaokufa kwa ajali, kwa vifo, kwa magonjwa na kwa namna mbalimbali, je, wana dhambi kuliko mimi na wewe mpendwa uliyeachiwa uzima siku hii ya leo? Jibu lako ni lipi? Kwamba wewe una haki mbele za Mungu, au umemuhonga Mungu, au umetoa sadaka zako Mungu akasema unastahili kuishi, au umefanya kitu gani? Tunaishi ni kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumerehemiwa wapendwa, kwa kifo chake Kristo msalabani tu. Naomba tuelewe, tutambue kabisa kwa mujibu wa maandiko ya kwamba tunafundishwa juu ya kuwa na toba na kunyenyekeza mbele za Mungu, kwa sababu uhai wetu katika uweza wa Mungu peke yake. Hakuna ijuaye kesho yake itakuweje, lakini unaijua ipo sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanakondoo ameshinda. Ni wazi tumnyenyekee Mungu. Hapa anasema tuishi katika hali ya toba. Anasema nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamizwa vivyo hivyo. Ndugu zangu, Mungu ametuacha makusudi leo angalau kwamba walau kesho tutamtubia Bwana na kuomba rehema kwa Mungu. Mungu aliona wazi kwamba labda upumzishwe, labda uenda mwaka juzi au mwaka jana au miaka 5 iliyopita au miaka 10. Lakini akasema huyu mwanangu Christina au James, ngoja nimwache, huenda kesho atatubu. Nataka ni akitwaliwa, nikimtwaa aje kwangu Mungu akiwa ametakaswa, ametakasika dhambi zake. Asiende katika hali ya dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu yangu, kumbuka kabisa kwamba umepewa rehema, utubu makosa yako mbele za Mungu. Nafasi ulio nayo ni leo hii. Utubu, ungame dhambi zako, uyatubie makosa yako. Mungu amekuona una makosa mengi sana. Sasa hataki akutoe wewe uende katika hali ya dhambi. Anataka uende ukiwa katika hali ya kutakasika kwako. Usijidai haki kwa namna iwayo yoyote kwamba wewe una haki ni bora kuliko hata wengine waliotwaliwa. Maisha yetu yako mikononi mwa Bwana. Daima katika namna iwayo yoyote tunapaswa tuishi katika hali ya toba. Na ndio maana Mungu hajakuangamiza, hajaacha adui ya kuangamize kwa namna iwayo yoyote. Anakukumbusha uwe na rehema, utubu, tengeneza mwenendo wa maisha yako, tengeneza makosa yako, ili utakapotwaliwa na Bwana uwe umetakasika, uende mikononi mwa Bwana katika namna ya utakaso na katika namna ya toba. Mungu wa rehema ayajuaye maisha yetu atuangalie nasi pia sote katika namna ya rehema. Tuishi katika hali ya toba, tuishi katika hali ya unyenyekevu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu wa Kristo wenzangu, tunapaswa sana tuyaishi maisha ya toba mbele za Mungu. Huwezi ukajidai haki siku zote kwamba wewe uko haki, you are perfect 100%. No.
Hauko haki 100% hata siku moja. Mbele za Mungu wewe ni mpungufu. Bwana Yesu apewe sifa. Mkamilifu ni Mungu peke yake. Kwa hiyo lazima tuishi katika hali ya toba, na ndio maana tunaishi katika hali hii pia. Tutazamane na kuangaliana na kuhurumiana pia. Usijione wewe ni bora, ni haki kuliko ndugu yako, kuliko jirani yako. Wakristo tunavyoishi leo tofauti kabisa na maandiko, tofauti na maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mtu akiishi leo, akijaliwa neema, akijaliwa nafasi, anamdharau na jirani yake. Anaona wazi kwamba yeye ni bora kuliko hata yule fulani. Hapana mpendwa, kumbuka kama Mungu leo amekupa ukwasi, amekupa nafasi ya maisha ya heri, analo kusudi la maisha ya huyu ambaye unamuona maskini kesho. Mungu amemkusudia jambo lake kesho. Kwa hiyo ukiwa hivi mbele za Mungu, ukiwa na mali, ukiwa wa kawaida, ukiwa katika hali ya umaskini unavyojiona, wewe mtukuze Mungu, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hakuna ajuaye kesho ya maisha yako. Maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Hata huyo anayekudharau na kukubeza leo hawezi kujua kesho yake itakuwaje. Kwa hiyo daima maisha yetu yako mikononi mwa Mungu tu. Kwa sababu hata wewe mwanadamu hakuna awezaye kugeuza unywele wako kawa bluu au manjano au mwekundu. Nani awezaye hilo? Ni Mungu peke yake. Kwa hiyo sasa huyu Mungu tumnyenyekee daima na tuombe radhi, tuombe toba siku zote maishani mwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu uhai wetu, maisha yetu na hali zetu ziko mikononi mwa Mungu. Kanisa la wakati huu wapendwa, linahitaji sana kuliombea. Ndugu yangu, wewe mwombaji, unapoomba nyakati zote, wakati wote, likumbuke sana kanisa la Mungu. Wakumbuke sana viongozi wa kanisa. Wakumbuke sana watu wanaosimama kwa ajili ya Injili. Ibilisi anawapiga vita sana na hatamani Injili isonge mbele. Unapoona mmoja ameanguka, amedondoka, usifurahie wala usichekelee wala usione kwamba ni fahari kwako. Sikitika, umia, kwa sababu Kristo naye ndivyo anavyolisikitikia kanisa lake. Amelikomboa kwa kifo chake msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati huu ni wa mateso ya Kristo, mateso yake Yesu Kristo. Wapendwa, ukizama katika maandiko ukaona jinsi ambavyo Yesu alidhalilika kwa ajili ya kuzikomboa roho zetu na kulikomboa kanisa, pana gharama isiyosemeka, pana gharama isiyo na kifani. Sembuse basi sisi ambao tumejaliwa kuiona neema hii, kwa nini tusiumie kwa ajili ya wenzetu wengine ambao bado hawajaiona neema ya Kristo? Ukimwona leo mwenzako hajapata neema ya kuokolewa, unamcheka, aidha unamdharau au unamsemea mabaya. Haipasi mbele za Mungu. Kristo alisulubiwa, alichomwa, aliuawa kwa sababu ya huyu mwenye dhambi mmoja. Na wewe pia uliyejaliwa neema ya kuokolewa, umia, sugua magoti, funga na kuomba kwa ajili ya yule ambaye hajaokolewa. Kwa yule ambaye unaona mwenzako labda hajapata neema ya kuijua sawa haki ya Injili, ili Kristo ajitolee utukufu kwa ajili ya kanisa lake. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, huyu asiweze kumuona Kristo. Je, huyu mpagani asiyemjua Kristo atamuonaje Kristo? Umejitanguliza wewe katika sura ya ubaya, katika sura ya matusi, sura ya dharau, sura ya kubeza wengine kwa maneno ya kinywa chako, watamuonaje Kristo wengine? Mungu atujalie sana tuishi katika rehema na toba. Mtu akiishi katika toba atajishusha mbele zake Mungu na hata Mungu atamhesabia haki. Lakini tukiishi katika hali ya kujitanguliza mwenendo na matendo yetu, daima hakuna atakayemuona Kristo. Nimalizie kusoma katika Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 14. Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 14 anasema, akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhilie atakwezwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu yangu Mkristo mwenzangu, hebu jitathimini. Hebu jitathimini leo kwa nafasi yako ulio nayo sasa.
Umepewa neema ya kuwa hai, sawa. Umepewa neema wewe umeokolewa, sawa. Umepewa hali unajitambua, labda una nafasi katika maisha yako, sawa. Lakini je, unawatendeaje wale wanaokuzunguka kushoto kwako, nyuma yako, kulia kwako na mbele yako? Wanakutazamaje wanaponiona mimi Lawrence Nzoa nasimama mbele yao leo? Wanamuonaje huyu Kristo ndani ya maisha yangu ya Ukristo? Wanamuonaje Kristo ndani ya maisha yangu ya wokovu? Ninaposema mimi ni mwana fellowship fulani, je, katika maisha yangu ya kuwa kwenye hiyo fellowship ninamthibitisha Kristo hata kwa wengine wamfuate Kristo kweli? Ninaposema mimi ni Mkristo, hao wengine je, wanamuona Kristo katika nafasi yangu ya Ukristo wangu mimi Lawrence? Jitathiminishe tu mpendwa, ujione, ujitathmini alafu upate majawabu. Je, wengine wanamuonaje Kristo katika maisha yako? Unafananishwaje na hawa watu wawili waliokwenda mbele za Mungu kusali? Mmoja Farisayo, mwingine mtoza ushuru. Huenda leo unasema mimi ni Mkristo bwana, nina haki moja mbili tatu, lakini kumbe kusema kwako kuna kukana. Ukajiona wewe ni Mkristo, lakini kumbe katika namna ya kuwahendo wengine, majirani zako wasiomjua Mungu, kuna kukataa. Aidha namna unavyomiliki familia yako, aidha mke wako, aidha watoto wako, aidha wazazi wako na kadha wa kadha. Mwenendo wa matendo yako unakukataa. Kuna mwingine anaishi hivi leo anasema yeye ni Mkristo, lakini wazazi wake hana amani na wazazi wake. Ukristo wako hapo unasimamaje mpendwa? Mwingine watoto wakishaingia ndani, wakishasikia sauti ya baba au ya mama, tayari wanaanza kutatanika kwamba tunaingiaje, tunaingia kwa step gani? Kwa sababu huyu baba ni heri na gaidi kuliko roho ya huyu baba yetu, ni heri na Alshababu kuliko roho ya huyu mama. Je, hapo mpendwa, Ukristo wako una thamani gani kwa familia yako? Mwingine anafanya kazi na jamaa zake, ni mfanyabiashara au ameajiriwa mahali, lakini kwenye ofisi ile hata mtu anapoanza kutaka aingie akapata nafasi kwa huyu mtu, anajiuliza mara mbili tatu apate majawabu. Anaamua kuahirisha kwa sababu huyu haingiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, tukumbushane tu jinsi Kristo alivyojitoa kwa ajili ya kanisa lake. Alisulubiwa, akachubuliwa, akauawa. Wewe huenda hutasulubiwa, hata kucha yako haitakatwa kwa ajili ya maumivu ya kuwafilia wengine, lakini toa muda wako basi waombee wale ambao wako gizani, ili Kristo waione neema yake na Kristo awakumbatie kwamba Joyce amefanya kazi ya kuwaleta hawa kwangu, Lawrence amefanya kazi ya kuwaleta hawa kwangu. Kristo awachunge na awatunze. Naomba Mungu atubariki sote, atuwezeshe kusimama katika injili hii, na zaidi sana Roho wa Mungu akatufunulie kusimama katika mapendo yake Kristo. Naomba tusimame. Shukrani zetu, dhabihu, zaka na matoleo mengine yoyote, tunaomba akapata kibali mbele zako, kayatakase, kisha Bwana ukayakubali akaifanye kazi yako. Na katika yote Mungu wetu, sifa na utukufu tunarudisha kwako, katika jina la Yesu, amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwavyo huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana amebariki, utulinde sote, utupe Roho wako atuongoze kwa Yesu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Katika jina la Yesu, amen. Amen.